Habari za leo tena, karibuni tena Pedals and Roses Stories. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu muumba wetu, niko salama salimini. Changamoto za hapa na pale, lakini hiyo ni sehemu ya maisha. Leo nataka nizungumzie kujikinga na maambukizi mapya ya VVU. Kujikinga na maambukizi mapya ya VVU. Kwanza ni elimu na uelewa. Kujifunza ukweli sahihi kuhusu jinsi VVU vinavyoambukizwa na jinsi gani haviambukizwi kwa kushikana mikono au kula pamoja. Kwa hiyo ni kujifunza, yani watu wajifunze, na wakishajifunza watu waelewe ni jinsi gani VVU vinaambukizwa na ni jinsi gani VVU haviambukizwi. Kwa mfano, VVU haviambukizwi kwa kushikana mikono au kula pamoja au kulala kitanda kimoja, mmeshare kitanda au mmechangia hata mashuka, mmechangia hata nguo. VVU haviambukizwi kwa njia hiyo. Kwa hiyo kuelimisha jamii kuhusu njia salama za kujikinga ndo kama hapa ninachokifanya sasa hivi, njia salama za kujikinga. Kwa hiyo hii ni njia mojawapo ninaelimisha jamii njia sahihi za kujikinga na maambukizi ya VVU. Matumizi ya kondomu kwa usalama na mara zote. Yaani kama mko kwenye mahusiano, mfano ni wapenzi, kitu cha kwanza mnatakiwa mkapime. Kama unaingia kwenye mahusiano mapya, yawe ni mahusiano ya kimapenzi au mahusiano ya ndoa, mnatakiwa mkapime. Na pia mwe mnatumia kondomu mara zote. Kondomu hizi zinaweza kuwa ni kondomu za kike au kondomu za kiume. Na unapotumia kondomu, hakikisha kwamba unaitumia kondomu sahihi. Angalia tarehe, kwa sababu kondomu pia zina expire. Kwa hiyo kabla hujaitumia lazima ucheki, je, tarehe. Pia uicheki, je, imetoboka au imechanika au imepasuka. Unaitumia kiusahihi. Alafu hakikisha kwamba unatumia kondomu mpya, yaani isiwe imeisha muda. Alafu epuka kushirikiana sindano kwa kujidunga au vifaa vyovyote vinavyopenya ngozi. Mfano wale wanaotumia madawa ya kulevya. Sasa kwa sababu akishalewa inakuwa ni inapunguza nguvu ya kutumia akili yako wewe mwenyewe kutumia maamuzi. Kwa hiyo unakuta kwamba ile sindano sasa huyu anadunga na akitoka anakuja mtu mwingine pia na yeye anaitumia. Sasa katika lile kundi huwezi kujua ni nani ameathirika au ni nani ambaye hakuathirika. Kwa hiyo unaweza kujikuta unapata maambukizi kwa njia ya kutumia sindano kwa kujidunga. Hata vifaa hivi vya kutogea masikio inabidi pia mtu msivichangie. Vifaa vyovyote vinavyopenya ngozi. Hospitalini watumie vifaa vipya au vifaa labda pengine ni kwenye upasuaji, basi unakuta kwamba kila kifaa kinachotumika kinatumika kwa mtu yule yule mmoja, na vikisha malizika vinahakikisha kwamba vimesafishwa vizuri, ndipo vitumike tena kwa mtu mwingine, yani vimekuwa sterilized. Alafu epuka kushirikiana sindano, nimeshasema. Uaminifu katika mahusiano ni jambo la muhimu sana sana sana. Unapokuwa katika mahusiano hata uwe katika ndoa, uaminifu ni jambo la muhimu na ni kitu kikubwa sana. Wote wawili mnatakiwa muwe waaminifu katika mahusiano yenu, mnatakiwa muwe waaminifu katika ndoa. Kuwa na mwenza mmoja. Ukisha kuwa na mwenza mmoja, kama ni wapenzi basi muwe na mpenzi mmoja, na kama ni wanandoa basi uwe na mtu mmoja.
Wote mpime kabla hamjaanza mahusiano ya kimapenzi au hamjaingia kwenye ndoa. Kwa hiyo kabla hamjaingia katika mahusiano inabidi mkapime wote, na hata kabla hamjaingia katika ndoa inabidi wote mkapime ili mjue kama mko salama au mmoja wenu ana matatizo. Na hata kama mmoja wenu akigundulika na matatizo na mnapendana, basi huyu aliyegundulika na matatizo aanze matibabu haraka sana iwezekanavyo ili asije akaambukiza mwenzake. Nitaendelea tena na part B. Kwa leo ngoja niishie hapa. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kulike video hii, msisahau kucomment, msisahau kusubscribe. Kama umesha subscribe basi asante sana, ninakushukuru. Wale ambao bado hamja subscribe, karibuni sana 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 sana. Asanteni.